Shoga yangu wewe.
Kweli uko wapi?
Wenzangu hata kama ni
Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Pole. Kaa taratibu. Pole. Pole, kaa taratibu. Pole. Pole dadangu.
Yes.
Vipi lakini unaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu, naendelea vizuri, japokuwa upande huu nasikia kuna maumivu makali, yaani nasikia maumivu makali sana.
Bado panauma. Pole, Mungu atakusaidia uzidi kuwa imara zaidi kama mwanzo.
Asante, Mungu ni mwema.
Kweli. Maana ulivyokuwa, unakuwa na hali mbaya.
Lakini mimi naomba nikuulize,
Bila shaka kabisa.
wewe ni nani na huku nimefikaje fikaje? Maana hata sielewi, sikumbuki chochote ambacho kimefanya mpaka nimefika hapa.
Mie naitwa Zuu. Ni mdogo wake na Bwimbwi.
Bwimbwi ni nani?
Angel mwanangu,
Mama,
hebu naomba uniambie mwanangu, swala la mume wako Msafi limefikia wapi?
Kweli uko wapi?
bado mama.
Bado?
Nyumbani hapapikiki, nyumbani hapalaliki mama, sijui mume wangu yuko wapi mpaka leo.
Angel, polisi mmeenda lakini?
Meenda mama, mpaka leo bado. Ameniambia anasikilizia, ameniambia niwe na subira mama.
Sikiliza mwanangu Angel. Angel,
Mama,
mume wako yupo. Sawa? Mume wako hajapotea. Na hisi tu ni harakati hizi za maisha. Maisha sasa ni magumu mwanangu. Naomba ujifunge kibwebwe. We ni mwanamke. Sawa? Na laiti angekuwa amefariki mume wako, tungepata taarifa jamani. Ukiona mpaka leo sijui siku ya ngapi hii hajapatikana, Alafu hakuna taarifa yoyote, ujue mume wako yuko salama, ila tu mawasiliano tu ndo hamna.
mama, siku ya tano anajua na mke nyumbani mama. Na unapata wasiwasi, mume wangu labda amefariki.
Bwimbwi ni kakaangu. Yeye ndo alokusaidia ukiwa umepata ajali akakuleta hapa nyumbani.
Nilipata ajali ya nini kwani?
Uligongwa na gari ambayo kakaangu ndo alikuwa kwenye hilo gari lilokugonga wewe.
Hii dunia sio mbaya, Ila walimwengu wake ndo wabaya, walimwengu wanatisha,
Tunashukuru Mungu hata sasa hivi unaendelea vizuri.
vinatisha, visa visasi we mauaji we, usoni wako safi, mioyoni ni makati.
Pole dadangu.
Najua unavyoumia, ila naomba usilie. Alafu ondoa kabisa fikra za kusema amefariki. Sawa eh? Ondoa fikra kabisa za kusema amefariki. Mume wako bado yupo hai. Unisikie? Sasa sikiliza kitu kimoja. Nitampigia dadako simu ili tujue atatusaidiaje. Unisikie?
Mama, nimekusikia.
Umekula?
Sijisikii hata kula.
Hizo habari za kusema sijisikii hamu ya kula sitaki kuzisikia hapa nyumbani. Namuita dada kuandalie chakula ule. Ukiwa na njaa hivyo utapambanaje? Unatakiwa kula, umenielewa?
Kijiji chetu kimefunikwa na uongo, nani atakuja kutufunua? Oh. Anaumia, Wambwade analia sana, Wambwade anaumia sana, ila kutokana na mwenendo hakuna wa kuweza sikia chake kilio.
Imenishangaza sana, eti Zuu ananambia kwamba Nailati kapoteza kumbukumbu. Yaani mpaka dakika hii hana chochote kile anachokumbuka mjomba.
Kweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Inawezekana vipi mjomba?
Kweli Nairat ilikuwa ni lazima apoteze kumbukumbu, kwa sababu ajali aliyoipata ilikuwa ni mbaya mno, na bila jitihada za mimi kumfanyia matibabu tungempoteza, asingeweza kuishi tena, angepoteza kabisa maisha.
Oh. Kwa hiyo mjomba, nini kifanyike? Yaani wewe si ndio nguli, wewe si ndio jemedali? Yaani nini kifanyike? Yani ile ngingingi yani.
Mjomba, tuendelee kumpa dawa. Mimi naamini atakuwa sawa mjomba, wala usio na wasiwasi. Kikubwa nitajitahidi kadri niwezavyo kumpatia mchanganyiko wa dawa wa aina tofauti tofauti mjomba, mpaka atakapokuwa sawa.
Sawa.
Ila mjomba, shemeji yako anipigia simu.
Angel.
Ndio.
Kwa hiyo Angel amekupigia simu,
Angel anipigia simu,
amekwambia kwamba
anasema kwamba mjomba, umefanya vurugu sana Dar es Salaam.
Bora nimekuona. Maana nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba. Wewe ndio unajifanya mabingwa wa kufungia waume za watu, si ndio eh? Unajifanya bingwa wa mwizi wa wanaume za watu. Napata shida nashindwa kulala na mume wangu ndani, wewe una enjoy tu na mume wangu ndani. Una adabu wewe, usiniambie lakini nini?
Unamfungia mume wangu anachelewa kurudi nyumbani, anarudi saa ngapi za usiku? Unamaanisha nini?
Hata salamu ndugu yangu.
Nikusalimia nini? Salamu ya nini? Wewe kwako umeiona na faida kufungia waume za watu? Unajifanya nikusalimia, unajifanya unajua heshima. Kazi ya kufungia waume za watu ndani, unavunja ndoa za watu, nashindwa kuishi na amani mimi, kukaa na mume wangu kurelax wewe kila siku, kila siku.
Lakini ungevaa viatu vyangu.
Wewe mgonjwa nini? Wewe unaona mimi niko peko hapa nashindwa kununua viatu mpaka nimenivaa viatu vyako. Wewe mshenzi nini wewe? Naanzaje kuvaa viatu vyako? Hivi nilivyovaa vya nani? Au unanifanya mimi siwezi kununua viatu mpaka uniambie nivae viatu vyangu? Wewe mshenzi eh? Wewe mpumbavu eh?
Mjomba, ni kweli mjomba, mimi huko nimekiwasha yani. Tena nimekidimua kweli kweli, yani nimekiwasha. Na mimi nilijua tu, yani mimi nilijua tu, nilijua Angel akae bila kukupigia simu mjomba. Nilitaka nishangae mjomba. Habari zangu wanazo kona zote. Wanangu wa Best Nigga, Black Corner, Bichi Mzozo. Unajua kwa sababu gani mjomba? Haiwezekani Msafi atoweke kusikojulikana, alafu eti watu wake yani wale wa karibu wale nkinkinki, yani ile ngii hata mmoja hawajui. Huo ni uongo mjomba, sio kweli. Alafu kinachoniumiza zaidi, baada ya Msafi kupotea, taarifa za Msafi kupotea kwenda kutoa polisi, kaenda rafiki yake na Msafi yule nani Zompa sijui, sio Angel. Sio, unanielewa vizuri mjomba? Yaani kwa nini Angel asingeenda yeye kutoa taarifa polisi mpaka rafiki yake ndio kaenda? Kwa nisikilize mjomba vizuri ujue. Mjomba, ujue mi maisha yangu kaa buricheka ujue. Mi naishi popote afu simuogopi mtu ujue. Mi kwenye maji naishi, kwenye mito naishi, kwenye mapango naishi, kwenye maporomoko naishi. Mjomba mi naishi hata kwenye miti, mi naishi. Mi nilijua tu. Dawa si imewaingia? Dawa imewaingia ndio maana amekupigia simu. Mi simwogopi mtu ankoli. Unajua siku zote mjomba, kuupanda mchongoma sio kazi, ila kushuka ndio ngoma.
Kweli uko wapi? Uongo umefunika makucha
Unajua fika tunayoyapitia kwa sasa. Na unajua mimi kitu gani ambacho nakipitia mpaka wakati huu.
Mimi najua unapitia nini labda. Na unachokipitia mimi nakijua kipi?
Mariana.
Wewe mshenzi hapo mwanamke usinizoee tena unikome. Maana unataka kumwongelea Msafi, wewe Msafi Msafi nini? Wewe dada jiangalie wewe. Chunga heshima yako wewe. Wewe nitakuja nikuumize. Tena usipende kunifuatilia katika maisha yangu. Naomba umwache mume wangu na niache na maisha yangu. Sijui ya Msafi, sijui nani, Msafi kapotea, mchafu atamtoa wapi? Unikome.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika.
Au mjomba wewe unajua Msafi alipo?
Mimi sielewi. Mimi sifahamu kabisa. Sifahamu kabisa kabisa mjomba.
Sasa mjomba, kama wewe hujui na upo huku kijijini, au sio? Huwezi kuelewa kitu, ila mimi kwa sababu mimi mwenyewe michezo ya kiuni sinaijua, afu watoto wa mjini wanavyoishi mimi sinajua. Mimi najua hii ni michezo, ila mimi nakwambia kitu mjomba, mimi nakueleza kitu mjomba, yoyote aliyehusika kwenye upotevu wa ndugu yangu Msafi, mimi nakwambia nitakunywa damu yake, nitamuua, yani nitamuua mbele za macho ya watu, yani kiwinji winji afu baridi tu. Mimi simwogopi mtu yote mjomba. Kwa ndugu yangu, kwa ndugu yangu usiniambie kitu mjomba. Kwa yoyote aliyehusika atanijua mimi nani. We mjomba, endelea kufanya mambo yako hivyo hivyo, afu na mimi sasa, mimi si ndo jemedali, mimi si kamanda, afu mimi mwenyewe najijua, mimi nishapigana sana vita vya mapanga mjomba, mwenyewe unajua mimi nimeishi Palestina, nimeishi Somalia, mimi nishakaa sana magereza magumu yote, mimi nimekaa mpaka Fox River huko, afu baridi, yani mimi fresh tu. Gereza zima mimi ndo nilikuwa nyapala. Sasa utaniambia nini? Kuna mbwa mimi watanisumbua? Mimi nimesoma Cuba ujue. Yaani mimi naelewa, yaani mimi kichwa changu kisharp shooter, yani naelewa kila kitu, afu michezo umeona uuni wote mimi naujua wa mjini. Mjomba wewe unajua mimi maisha yangu unajua unajua mjomba vele wele yani.
Yaani unajua dida ile tita, yani ganga, yani unajua mimi nishaishi maisha ya kimbwa mbwa, nishaishi maisha magumu mjomba. Mimi nishapigana sana vita vya mapanga huko Palestina, kata kichwa kata bega, afu fresh tu. Mimi nakwambia mjomba, mimi nitakuja kulichinja jitu mchana kweupe, kila mtu anashuhudia ujue. Mimi nitakuja kulididimiza mtu bisula tumbo bisula kolomelo ujue, nitakata kichwa nitakata mabega mjomba, kweupe. Nitanyonya damu yake kama simba au chui. Mimi simwogopi mtu mjomba, mwenyewe unajua maisha yangu. Yaani wewe tula msindo mjomba, tula msindo utaona mjomba. Wewe tulia hivyo hivyo mjomba, wewe kausha hivyo hivyo, wewe tulia hivyo hivyo mjomba.
Naumia,
Mbona hili trailer? Hili trailer afu movie ndo linakuja sasa.
Wambwade analia sana, Wambwade anaumia sana, ila kutokana na mwenendo hakuna wa kuweza sikia chake kilio.
Ili hapa lote ni trailer ila movie lenyewe linakuja mjomba. Baridi, mbona tutaonyeshana?
Mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Nailati. We Nailati. Nailati.
Asante.
Baridi, baridi. Piga huo, piga, piga. Unausikiaje unavyopita kwenye koo mpaka ukiingia tumboni, unajisikiaje yani?
Najisikia tu vizuri.
Unajisikia vizuri eh? Alo, nafurahi kusikia hivyo maana do sio mchezo Nailati, ujue ulivyokuja hapa da, alo. Yaani mpaka unafikia hatua hiyo mimi mwenyewe siamini yani. Do, sasa hapo unatakiwa upige vikombe hivi. Yaani unatakiwa upige vikombe viwili. Umeona bwana? Afu ndio unakangia, yani unakaa ile nganganga, yani ile baridi, yani fresh yani. Si ndio ukipiga vikombe viwili tu unakaa ile ngia yani. Mimi mwenzio umesikia Nailati? Mimi mwenzio nikiumwa, yani ile nimeumwa ile nganganga yani. Huwa napendaga kupikiwaga ubwabwa na miarage, afu ile miarage ijaze kwa juu na mchuzi na minyama, afu ninapata na kombe la maziwa. Napiga sahani hizi, sahani mbili, nagonga yote yani. Ndo nakaa ile ngingingi yani. Sasa leo unatakiwa upige vikombe viwili.
Yaani wewe bwana wewe. Sasa sahani mbili zote jamani.
Zote nagonga, afu nagonga baridi yani. Ila anakuwa naumwa. Si ndio? Sasa leo unatakiwa upige vikombe hivi viwili.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kakangu, mi bado kuna jambo linanitatiza. Lakini wewe ndo unatakiwa unielekeze. Kwani kilitokea nini mimi mpaka nimefika huku? Na huku wapi? Mimi hata sielewi chochote yani.
Yaani cha kwanza kuwa na amani, kwa sababu mimi hapa nyumbani, sijui unanielewa vizuri, kwa kuwa na amani kabisa, yani ondoa shaka. Ila mimi nataka nikuulize na mimi, siku ile wakati tukio linatokea, siku ile wewe ulikuwa unatoka wapi na ulikuwa unaelekea wapi?
Tukio gani?
Si tukio la ajali siku ile wakati gari ambayo mimi nimepanda si ndio ile kugonga wewe? Kwa sababu mimi siku ile nilikuwa sielewi chochote, mimi nashika kwenye gari na watu ndo nakuwa na wewe.
Ikabidi nifike pale nikunyanyue, niambie watu wanisaidie. Umeona bwana, ndio nikulete huku. Mimi unajua huko nyumbani, unajua hapa kwa mjomba wangu, kwa ankoli wangu. Yaani hata nikijaga kule mjini kule, nikijaga town kule, kule nakuja nafanya mitikasi yangu, nafanya mabala yangu, nafanya mambo yangu, lakini huku mimi ndo nyumbani, yani hapa ndo kwa ankoli wangu yani.
Kwanza. Kwa hiyo mimi nimepata ajali.
Ina maana hukumbuki chochote Nailati?
Ana siri nzito kwenye moyo, hakuna wa kumwamini. Wambwade analia,
Vipi?
Safi.
Hivi wewe una nini kwani wewe? Hem, subiri kwanza. Hivi wewe unataka mimi nitumie njia gani kukuelekeza kitu fulani kwamba mimi sitaki, kwamba jambo fulani halijakaa hivi liko hivi? Unataka nitumie njia gani kukuelekeza wewe ukanielewa mimi yani? Eh? Nikuulize swali. Kitu gani ambacho kilikufanya ukatoa miguu yako hapa ukaenda kumfuata Angel kule? Unakwenda kumueleza dada watu maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Wewe una nini kwani?
Wewe si ndio ulipata ajali siku ile Nailati?
Wapi? Nilipata ajali wapi? Ilikuwaje?
Pale Mtego wa Simba pale kwenye junction pale ambapo gari yetu ilikuwa inaenda moja kwa moja, si ndio ikakugonga? Siku ile kwenye gari mpaka inakugonga gari ambayo mimi nilikuwepo siku ile, ina maana ukumbuki? Si unanielewa vizuri? Ina maana ukumbuki chochote?
Sikumbuki.
Wewe ulipata ajali ya gari ambayo mimi nilikuwa nimepanda. Ina maana ukumbuki mpaka sasa hivi chochote? Sawa. Ila mimi si unanijua, unanikumbuka? Eh? Mimi haunikumbuki.
Kwa hiyo kilichokuwasha wewe kwenda kumfuata Angel kule ni nini? Naongea na wewe, kitu gani ambacho kimekufanya wewe umfuate Angel kule kwenda kumwambia vitu vyako vya ajabu unavyovijua wewe mwenyewe? Kitu gani hicho? Ni kitu gani? Ingali unajua kabisa yule dada sasa hivi ana huzuni, amepotelewa na mwanaume wake. Yaani badala uende ukampe maneno ya kumtia moyo, unaenda kumpelekea mada za ajabu ambazo yeye hazielewi. Kwa nini ujiongezi?
Kumbe imekuma eh? Imekutachi eh? Nilijua kama utazipata habari. Kwa mimi nimemfuata huyo Angel. Na nimemfuata kusudi tu. Na bado nitaendelea kumfuata.
Mimi si Wambwade Bwimbwi. Au nikumbuke mimi si Bwimbwi wa Mbwade ambaye nilikuja kwa rafiki yako ule Angel. Angel mimi si ndio shemeji yangu mpaka siku ile akaleta kwako. Ukumbuki? Sikiliza, Msafi si unamkumbuka ambaye amepotea? Mimi si ndo ndugu yangu Msafi hadi nilikuja mjini kwa ajili ya kumtafuta.
Yaani mimi hao watoto nao wataja siwajui. Sasa mbona sielewi jamani, eh?
Hii kweli mbombo ngafu hii. Du. Hii shughuli. Shughuli imepatana na mvua mashio na kula wali wimalo. Hii sio mchezo.
Kwa hiyo hivi wewe ukitumia akili yako ya kuzaliwa, unahisi umefanya kitu kizuri? Yaani ni kitu cha busara ambacho wewe umekifanya kwenda kumfuata dada watu ambaye ana kipindi kigumu, amepotelewa na mwanaume wake. Yaani ambaye anahitaji faraja ya watu tofauti tofauti. Baada ya kwenda kumpa maneno ya kumliwaza, unakwenda kumwambia maneno ya ajabu.
Na nimemfuata kusudi, nimeenda kumfikishia ujumbe. Kwa sababu umezidi kilanga kila siku kwenda kumfuatilia Angel. Awala yako unajifanya naenda kumsaidia, naenda kumsaidia, unamsaidia nini? Hana ndugu.
Hivi ingetokea mimi nimepotea, Msafi angeshindwa kukusaidia wewe kunitafuta mimi? Angeshindwa kukusaidia, na unajua kabisa jinsi gani ambavyo mimi na Msafi tulikuwa tunaishi. Tulikuwa tunaishi maisha ambayo zaidi ya ndugu. Na wewe unaelewa. Sasa kwa nini unashindwa kujiongeza wewe?
Ushasema zaidi ya ndugu, lakini sio ndugu. Ndugu yako yule. Hana ndugu yeye. Huyo Angel hana ndugu. Msafi hana ndugu. Wewe ndio kila siku unaenda kumsaidia, unaenda kumsaidia. Ukamsaidia nini awala yako, unaenda kufuata mambo yako huko.
Sasa nisikilize. Tunapoelekea haya mauzauza yako mimi nayachoka. Yaani nayachoka kabisa. Shansoma. Sasa huku mbele mimi nitashindwa kukuvumilia. Na ukiendelea kitakachokuja kutokea mimi nitakufurahisha. Kwa sababu naona kila nikijaribu kushuka chini wewe unazidi kujipandisha juu.
Kila nikijaribu kushuka unajipandisha juu. Sasa unachokitafuta utakipata. Endelea.
Kipi hicho unachoniambia mimi natafuta nitakipata? Hehe, kumbe limekuuma eh? Sasa nakwambia hivi, hili ndo trailer, picha kamili ndo kwanza linaanza. Nitakukomesha wewe na huyo wenjo wako.
Ina maana unikumbuki hata kidogo?
Haki ya Mungu tena sikukumbuki, sikujui kaka.
Da.
Mimi ndo nimeshangaa tu.
Baridi sasa sikiliza. Sikiliza. We piga uji, piga maliza, mimi naenda zangu hivi. Nikirudi tutaongea vizuri zaidi, haina noma, fresh. Sawa? Wewe piga piga. Afu mimi nikirudi tu utaelewa. Mfumo wote utaujua baridi. Ila sikiliza, huo umalize sasa. Yaani umalize afu upige kikombe cha pili, hapo taka fresh baridi safi ya ningingi, maflakingwa forengwa, fulumbangwa baridi.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Ana siri nzito kwenye moyo, hakuna wa kumwamini. Wambwade analia, anaumia mwenyewe. Wambwade analia sana, Wambwade anaumia sana, ila kutokana na mwenendo hakuna wa kuweza sikia chake kilio.